Hapa Tanzania ukiangalia kila gazeti unaona sura ya Ibrahimu Ajibu, unaona tayari ni star, lakini akienda Kongo atakuwa mchezaji wa kawaida, hakuna gazeti litakalo mwandika. Kauli ya kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera baada ya Ibrahimu Ajibu kuonekana kwamba anaondoka wazi ndani ya kikosi cha Yanga akiwa kama mchezaji huru baada ya kikosi hicho kushindwa kumshawishi mchezaji huyo kuweza kusaini mkataba mpya kwa ajili ya kuweza kuendelea kuitumikia klabu hiyo. Karibu sana na ujiunge na mimi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Subscribe na baada ya hapo utafikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kwamba unazipata hizi taarifa kwa wakati. Karibu sana, mimi ni Johnny Martin. Assalamu alaikum. Kwa sasa hivi kitu ambacho kinazungumzwa sana ni kuhusiana na taarifa za Ibrahimu Ajibu Migomba ambaye ameondoka kama mchezaji huru ndani ya kikosi cha Yanga baada ya kikosi hicho kushindwa kumshawishi kabisa mchezaji huyo kwa ajili ya kuweza kubakia ama kuendelea kuitumikia klabu hiyo. Wiki kadhaa ama juma moja kama lililopita, moja kati ya klabu kubwa hapa Afrika inajulikana kama TP Mazembe iliandika barua kuonyesha kwamba inamhitaji mchezaji huyo kwa ajili ya kuweza kutumikia kikosi cha TP Mazembe. Lakini kwa mujibu wa kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera, mkongomani huyu, moja kati ya makocha ambao wamekuwa wakizungumza sana, alizungumzia ishu ya Ibrahimu Ajibu. Na mnukuu kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera anasema hivi: TP Mazembe ilimpenda mchezaji Ibrahimu Ajibu. Siku moja nilipokea simu ya kocha wa TP Mazembe, nafanya naye kazi na timu ya taifa ya DR Congo, akaniuliza, tunaona mchezaji wako mmoja Ajibu mzuri, wewe unamwonaje? Nikamwambia Ajibu ni mchezaji mzuri na ana akili ya mpira na anaweza kuongeza level akiwa TP Mazembe, kwa sababu hapa Tanzania ukiangalia kila gazeti unaona sura ya Ibrahimu Ajibu Migomba, anaona tayari ni star, lakini akienda Kongo atakuwa mchezaji wa kawaida, hakuna gazeti litakalo mwandika. Kule kuna wachezaji mastaa, yeye atakuwa si kitu. Kwa hiyo itamlazimu apandishe kiwango chake awafikie. Kwa hiyo wakati anapambana kuwafikia wachezaji ambao wako juu yake atawasaidia sana. Hiyo ni kauli ambayo aliitoa kocha mkuu wa Yanga mkongomani Mwinyi Zahera. Dhahiri shairi anaonyesha kwamba hakubaliani na TP Mazembe ambao wameonyesha nia ya kuweza kumtaka mchezaji huyo kiungo hatari ndani ya kikosi hicho ambaye ameitumikia klabu hiyo kwa miaka miwili sasa. Na kocha huyo anasema kwamba Ibrahimu sasa hivi anajiona kama tayari ameshakuwa star kwa sababu ya anavyoandikwa kupitia kwenye magazeti ya hapa nyumbani nchini Tanzania. Na amesema kwamba akienda Kongo ataonekana si lolote kwa sababu bado kiwango chake hakijapanda na anahitaji kuweza kuboresha kiwango zaidi kwa ajili ya kuweza kuichezea klabu hiyo ya TP Mazembe. Na siku ya Jumamosi Ibrahimu Ajibu aliandika ujumbe kwenda kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia kwenda kwa mashabiki wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kuwaaga, na shukrani zake nyingi sana aliandika kwenda kwa timu ya Yanga, lakini pia shukrani zake alizielekeza ndani ya klabu ya Simba Sports Club pamoja na Haji Sunday Manara ambaye anasema kwamba ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana na mtu ambaye alikuwa akimhamasisha sana na ameweza kufanikisha kwa asilimia kubwa sana yeye kuweza kufika hapo alipo. Namzungumzia Ibrahim Ajibu. Ndo ilikuwa kauli yake ama ndo shukrani yake ambayo aliiandika ujumbe mrefu kweli kwa ajili ya kuweza kuwashukuru mashabiki pamoja na wapenzi wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Na amesema kwamba anawapenda sana na anawashukuru sana na wasijali, ataendelea kuwaheshimu na ataendelea kuwa na utu licha ya kuwaudhi, pengine labda alishawahi kuwakera. Hayo yote amesema kwamba watu waweze kuyasahau na waweze kumwacha sasa aende na waendelee kuwa na upendo dhidi yake. Ibrahim Ajibu mchezaji huru kwa sasa, lakini taarifa ambazo zinadai kwamba bado hajaenda TP Mazembe, na kocha mkuu Mwinyi Zahera amesema kwamba Ibrahimu Ajibu bado hana kiwango cha kuichezea klabu hiyo ya nchini DR Congo. Hivi maoni yako ni yapi? Unakubaliana kwa asilimia ngapi na kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera kusema kwamba kiwango cha Ibrahimu Ajibu bado, ila anajiona tayari ameshakuwa star, kwa hiyo akienda TP Mazembe ataonekana si lolote wala si chochote? Yaandike, mimi nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia.
Andikia subscribe ili wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. For now, mimi natia nukta. Mimi hapa Johnny Martin. Assalamu alaikum.